Ununuzi wa eneo la mazishi makaburi lililonunuliwa kijiji cha Isangala taslimu milioni 17, milioni 17 tu. Sikuandika hapo eka, nitafafanua. Pili, posho wajumbe waliokusanya michango kwa wananchi, wajumbe wa mashina, wajumbe 80 mara 16 ni taslimu milioni 1,280,000. Kufunga hesabu ya fedha iliyowekwa benki. Fedha iliyowekwa benki ni milioni 22,354,000. Fedha iliyotumika milioni 18,280,000. Fedha iliyobaki benki mpaka sasa ni taslimu milioni 4,074,000.
30 kwa shilingi milioni 17 zipo Isangala. Sasa nitaka kwa namna alivyosoma, kwa vile tulikuwa tunapitia, kama pana changamoto mahali popote pale niweze kupokea swali na kulijibu, au meza kuu itatusaidia kujibu. Tuanze na utangulizi. Jedwali namba 1, kuna changamoto?
Kwa jina naitwa Joram Mwakapesa, natokea hapa kitongoji cha Mbalizi. Swali langu naomba niulize utaratibu tu kwamba ulivyofanyika. Mmesema kwamba mmenunua eka 30. Labda sana sana ningependa kufika mara kwamba mtuonyeshe sasa nyaraka kwamba jamani, nyaraka ni 1, 2, 3.
Mbalizi oye!
Mahusiano ya eneo la mazishi makaburini kati ya kijiji cha Isangala kata ya Iwindi wilaya ya Mbeya, ambayo ndio muuzaji wa eneo na kitongoji cha Mbalizi ndio mnunuzi wa eneo la Mbalizi ndio mnunuzi wa eneo la mazishi makaburini. Leo tarehe 1 mwezi wa pili 2023 kijiji cha Isangala tumewauzia eneo la mazishi kitongoji cha Mbalizi kwa pesa ya Kitanzania shilingi milioni 17 17 tu, eneo lenye hekari 30. Sahihi.
Piga makofi wananchi.
Mimi naitwa Mwalimu Marcus Rajabu Kaguo, natoka kitongoji cha Mlimareli. Nilipenda tu kufahamu kwamba wakati mnafikia maamuzi ya ununuzi wa hii eneo ambalo ni la maziko, je, mchakato mzima mlitumia ushindanishi au mlitoka moja kwa moja kwenda kununua Isangala baada ya kupata? Namba mbili yake, katika huu utaratibu wa ununuzi, nimeshaona kuna vitongoji hapa Mlimareli nini. Je, ni mlikadiria kwamba fedha itapatikana kiwango gani kama watu wote waipata? Kwa sababu hapa ni lazima tuwe na budget, alafu ndio sasa tuone makusanyo na tuone kwamba je, budget yetu imeenda sawa au kuna deficit. Asante sana.
Kabla hatujanunua eneo, tulifanya mashindano kama ifuatavyo. Tulipata uwanja Horongo hekari 9 kwa thamani ya milioni 14. Tulipata eneo sehemu ya Izumbwe hekari 6.5 kwa shilingi milioni 23. Tulipata eneo Iwindi hekari 5 kwa thamani ya shilingi milioni 22. Tulipata eneo Senjele na Nyala pale hekari 18 kwa milioni 25. Maeneo yote hayo wanakamati walizunguka na kwenda kuyashindanisha. Tukapata eneo ambalo sasa halina hata mjadala kwa taswira ya mjini hapa. Kupata hekari 30 kwa milioni 17 ni kitendo ambacho tunamshukuru Mungu kwamba ni kwa nini tulichelewa kuwafikia watu wa Iwindi, wa Isangala, maana tumetumia gharama nyingi kutafuta maeneo. Huwezi kupata hekari moja kwa shilingi milioni 2 nikikwambia leo nitafutie hapa mjini, wala milioni 3, maana maeneo mengi yalikuwa yanacheza kwa milioni 3, milioni 5. Sasa naomba mpige hesabu agawanye milioni 17 kwa hekari 30, hekari moja umepata kwa shilingi ngapi? Zaidi ya kupewa bure. Nafikiri kwa majibu hayo Muuliza swali kidogo tutakuwa umeelezeka kwamba tulifanya survey. Lakini tulikadiriaje kwa mchango wa shilingi 5,000 kwa wananchi wote wa Mbalizi tutapata shilingi ngapi? Okay, tulitumia akili ya kubuni kwa sababu mpaka leo sina idadi ya wananchi wa Mbalizi. Hatuna sensa ya wakazi wa Mbalizi. Nilikadiria kaya 12,000. Kwa makadirio yangu mimi kichwani nikakadiria kwamba hawa watu wanaweza katosha kupata fedha milioni 50 au 60. Lakini tumekusanya hiyo pesa, si wananchi wote wametoa. Kila mjumbe anamtambua mwananchi aliyetoa na asiyetoa. Ndio maana tukaweka maangalizo kwa yule ambaye atakuwa amegoma hakutoa mchango. Kufa ni lazima. Chenga za mwili ni za kwako, lakini siku ya kuondoka huwezi kupiga chenga. Ukifa utajua tunakupeleka wapi. Na kwa kupitia mkutano huu ni waombe wananchi ambao hawajachangia shilingi 5,000, hebu wachangie kwa hiari, tufanye kama hamkuwepo, kabla hujasubiri mauti kaje nyumbani kwako.
Sababu nitakuwa najirudia tena kuuliza hili swali.
Wajibu wako kuuliza
Sio kuuliza, isipokuwa nataka niulize utaratibu wa miundombinu sasa, kwa sababu tumepata eneo. Lakini ni namna gani sasa kwamba miundombinu, kwamba maanake sio muda mrefu sasa tunapumzika, watu leo na kesho Mwakapesa amekufa, tunatakiwa kwenda kule. Je, usalama wa barabara, yani miundombinu imekaeje? Ili kama ndivyo imekaa, haijakaa vizuri, ni namna gani kama mnavyosema kuna advance yoyote ya kiasi cha fedha kilichosalia benki, baadhi ya fedha itumike katika kutengeneza miundombinu ili mambo yakae vizuri katika hili. Asante.
ombi kwenu kwamba milioni 5 iliyobakia, mnaonaje tukaomba watu ambao wana magreda wakatusembulia barabara ili isiwe na changamoto, hata gharama ya ukodishaji wa magari isiwe kubwa, na pia eneo lile likiwa na miundombinu mizuri hakuna atakayelalamika. Sawa? Kama mtakuwa mmebariki kwamba sasa tulime barabara kule, milioni 5 tengwe na makusanyo yatakayoendelea watakuja kuwasomea matumizi yake, tuboreshe barabara kabla ya mvua hazijakata, maana mvua ikikata kutakuwa na vumbi.
Majina naitwa Furaha Mwakionya, natoka Mtakuja. Kwanza tuwashukuru wananchi mliotupa kazi au mliotupendekeza kwamba tutafute maeneo. Nafikiri afisa mtendaji ameeleza kazi iliyofanyika. Kweli ilikuwa ni ngumu, lakini tunamshukuru Mungu aliyetutia nguvu, aliyetuwezesha hata kufikia hatima. Watu tulikuwa na mapendekezo mengi, lakini kilichotubana sana kama alivyosema mwalimu, tulipojaribu kushindanisha, tulipolipata eneo la huko Isangala, tulimshukuru Mungu, ni eneo kubwa na bei ilikuwa nafuu, na hata viongozi waliotutuma tulipowaeletea jibu au maelezo, naona walifurahi. Na hata kuitisha mkutano huu wa leo, na sisi tuna furaha kwamba tunakabidhi kwenu, lakini kazi imefanyika. Tunawashukuru kwa yote, asanteni sana.